News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ukurasa wa matangazo Septemba 25, 2025. Mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, mjambo na karibu kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa dira zetu. Natasha Mingwandroa ni mtangazaji wa siku, huku tukikutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Tuangazie ukurasa wetu na habari za usalama. Bukavu. Shirika la kiraia Panyalukemba linapata sauti kutokana na kuzuka upya kwa hali ya ukosefu wa usalama katika eneo lao. Shirika hili la kiraia linatoa wito kwa mamlaka kuimarisha hatua za usalama ili kuhakikisha ulinzi wa raia na bidhaa zao. Ujumbe huo umetolewa Alhamisi Septemba 25, 2025. Kesi ya hivi punde imetokea usiku wa Jumatano Septemba 24 kuamkia Alhamisi 25 katika kitongoji cha Nyalukemba, huko majambazi wenye silaha walivamia duka moja kwenye eneo la Irambo mida ya saa 2 za usiku na kupora mali na vifaa. Wanaongeza kuwa kiasi kikubwa cha fedha kimeibwa na bandia hao kisha kuibia wakazi simu za mkononi. Walifyatua risasi hewani ili kuenda zao. Kwake Obedi Mamvu Eli, ni wakati muafaka wa mamlaka kuimarisha usalama katika sehemu hii ya Bukavu ili kuwalinda wakazi wa kona hii ya jiji la Bukavu. Anawataka wakazi wa eneo hilo kuwa waangalifu wakati wa kuripoti visa vyovyote vinavyotiliwa shaka ili kuwaondoa wahalifu hawa na kuwapeleka kwa idara za usalama, Obedi Mamvu alisema.
Na kwa hiyo kabisa ni huzuni, ndio maana sisi kama shirika la raia tawi ndogo la kata Nyalukemba tuko tunaomba raia wakuwe makini na kwa kudénoncer hata réel wale watu wabaya ambao wanaonekana ndani ya kata yetu, na pia kufanya uchunguzi wajue nani anaingia na nani anatoka, kwa sababu kitu ya sécurité ni yetu shi bote. L'État ndio iko na part yake ya responsabilité, lakini sie population pia tunapaswa kuwa najua nani mgeni mu quartier na wanamudénoncer ndani kwa cadre de base, kwa chef d'avenue, kwa chef de quartier, kusudi waangalie comment est-ce que wanaweza kuadhibiwa. Na ndio maana tu tunalomba pia kukue uchunguzi na kukue maenquêtes zenye ziko sérieuse kusudi wale watu ambao walifanya hiyo kitendo wapate kushikwa na wapelekwe ndani ya sheria na wahukumiwe sawasawa na sheria yetu.
Habari tu za usalama mdogo. Milio ya risasi kadhaa imesikika katika eneo la Mudusa usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi Septemba 25, kulingana na kikundi cha jumuiya ya kiraia kinachopatikana eneo hilo kilichotupatia taarifa hii. Washambuliaji walikuwa majambazi wasiojulikana wenye silaha walioendesha shughuli zao katika sehemu hii ya Kabare. Katika eneo la tukio, inasemekana mwanamke mwenye umri wa miaka 34 alipigwa risasi ya paja na kupelekwa katika hospitali kuu ya Nyantende kwa matibabu stahiki. Kiongozi wa kundi la kiraia la Mudusa amekasirishwa kuwa haipiti wiki bila kesi kama hiyo kuripotiwa. Kulingana naye, kisa hivi kinajiri baada ya shambulizi la hivi majuzi katika kituo cha Mudusa ambapo mwanamke mwingine ameripotiwa kuuawa na majambazi wasiojulikana baada ya kufanya uhalifu huo. Hali hii inatia wasiwasi wakazi wa kituo cha biashara cha Kasie. Mwisho, kupitia asasi za kiraia wanatoa wito kwa mamlaka zilizopo kuchukua hatua za haraka kurejesha usalama wa watu na bidhaa zao katika taasisi hii. Hata hivyo, Francois Mubalama, kiongozi wa asasi la raia Pamudusa, anatoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu ili kuweza kuripoti kesi zote zinazotiliwa shaka kwa sekta ya usalama ili kuhakikisha usalama unaboreka, alisema.
Ni kwa uchungu sana ndiyo tuliona kama usalama mdogo unaendelea kuripotiwa ndani ya groupement yetu ya Mudusa mnamo centre ya Negose ya Kasie. Usiku wa jana siku ya tatu tarehe 24 mwaka huu pasaa 1 ya usiku, watu wenye kushika bunduki wasiojulikana walipiga masasi mingi musantre ya Kasie, na hiyo masasi ikapata mama mmoja mwenye kujulikana kujina ya Mapenzi na Bioto mwenye miaka 34. Pale pale alipelekwa kunako hospitali kuu ya Nyantende kwa kupata matibabu. Sisi shirika la raia tawi ya Mudusa tunatoa Mkono wa pole kwa jamaa hiyo, na tunaomba wakuu viongozi wafanye namna yote kusudi warudishe usalama ndani ya groupement yetu.
Habari za kijamii. Wakimbizi 440 wa Rwanda wamerejeshwa Goma kupitia kituo cha mpaka cha Corniche Grande Barriere. Wengi wao walikimbia Rwanda mwaka wa 1994 wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda. Mpango unaoongozwa na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakimbizi kwa ushirikiano na mamlaka ya vuguvugu la AFC M23. Waliishi hasa katika maeneo ya Masisi na Rutshuru. Wawili hao walikimbia Rwanda mwaka wa 1994 wakati wa mauaji ya halaiki, na wengine hata walizaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazazi wao sasa wamekufa na kuzikwa katika ardhi ya DRC. Eugene Brain, kiongozi wa mawasiliano wa ASER mjini Geneve, anasema kurudi huku kwa hiari ni sehemu ya mpaka wa kurejesha nyumbani taratibu. Zaidi ya Wanyarwanda 4,000 tayari wamerejeshwa nchini mwao tangu mwanzoni mwa 2025. Sasa ni wakati wa wakimbizi wa Kongo. Urejesho huu mkubwa, ingawa inahimizwa, inatokea katika mazingira tete ya kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda. Hata hivyo, ASER inasalia na matumaini na inakaribisha juhudi za pamoja za mataifa haya mawili kuwawezesha wakimbizi hao kurejea katika nchi yao kwa heshima. Kama ukumbusho, Agosti iliyopita zaidi ya wakimbizi 1,000 walirudishwa makwao kutoka Goma. Hii si hatua kuelekea amani, bali ni hatua ya kujenga upya maisha yaliyoingiwa kwa miongo mitatu iliyoashiria ASER. Usalama. Takribani watu 50, wengi wao wakiwa wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri kando ya barabara ya Goma Walikale, walilengwa na watu wenye silaha huko Lukoma. Shambulio hilo lilitokea karibu na Kibati katika jimbo la Kivu Kaskazini. Imeripotiwa na gazeti la Le Souverain Libre katika toleo lake lililochapishwa na kutangazwa Alhamisi Septemba 25, 2025. Jumla ya pikipiki 13 ziliporwa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha. Siku hiyo hiyo, waendesha pikipiki wengine waliokuwa wakisafirisha mizigo na abiria walinaswa katika eneo moja kati ya Burusi na Kikamata. Washambuliaji walioiba waasiriwa mali zao walichukua pesa, simu za mkononi na bidhaa zao zote kabla ya kutoweka zao hewani. Baadhi ya waasiriwa walielezea shambulio la utaratibu na lililoratibiwa. Tukio hili kubwa linajiri baada ya shambulio sawia katika eneo moja. Habari za kijamii. Afya. Kuongezeka kwa maduka ya dawa ni hatari ya kiafya inayoendelea kwa wakazi wa Bukavu na Kivu Kusini kwa jumla. Hii ni kutokana na ukweli kwamba dawa zilizokwisha muda wala kuexpire ambazo bado zinauzishwa katika duka zimoja ni hatari kwa wanaozitumia. Ufafanuzi huu umetolewa na agizo la wafamasia kando ya kusherekea siku ya wafamasia mnamo Alhamisi Septemba 25.
Ni tahadhari juu ya hatari inayowapata wananchi huko Bukavu na kando ya jimbo wa Kivu ya Kusini. Sekta ya famasia inaendelea kutekwa na watu wasio wataalamu na siasa. Wafamasia wanasema hii ni tishio kwa afya ya watu ikiwa viongozi husika hawataingia kati kurekebisha sekta hii. Kwao kazi ya mfamasia si tu kutoa dawa, bali pia kuwafunza wagonjwa juu ya matumizi mazuri ya dawa. Hili linafanyika kupitia maduka ya dawa, hospitali, kliniki, viwanda, ukaguzi, mashirika ya misaada ya kibinadamu na vyuo vya afya. Ndiyo sababu wanawakumbusha viongozi kuhusu shida zinazopata sekta yao, hasa kuongezwa kwa famasia zisizo rasmi ili kuwezesha utekelezaji wa sheria za famasia. Wafamasia wanaongeza kuwa ni wakati wa kukomesha kabisa tatizo la watu kufanya kazi ya famasia kinyume cha sheria kwa kuchukua maamuzi fulani yatakayowalazimu wote wanaopita kinyume na sheria kutii. Hii itawawezesha wafamasia kuwa na nafasi ya kweli katika sekta wa afya na kuokoa maisha.
Tutamatishe dira hizi na ukurasa mweusi. Mwandishi wa habari shupavu Tresor Ilanga sasa amepumzika katika sehemu yake ya mwisho ya mapumziko. Alijulikana kwa taaluma yake na mapenzi ya kazi yake. Sherehe za mazishi zimefanyika Septemba 25, 2025 katika makaburi ya Ruzizi mjini Bukavu.
À partir dans cette contrée lointaine.
Tresor Ilanga alikuwa mwandishi wa habari aliyeheshimika na kielezo kwa vizazi vingi, sauti maarufu ya Redio Maendeleo na kalamu yenye ustawi kutoka gazeti Le Souverain. Kwa msululu wa vifo vya waandishi wa habari, INPC tawi la Kivu Kusini kupitia katibu wake jimboni Egide Kitumaini inatoa mkono wa pole kwa familia zilizokumbwa na msiba pamoja na tasnia nzima ya waandishi wa habari. Egide Kitumaini pia amemlilia marehemu Padri Gabriel Bonga aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Redio Bulikoko aliyezikwa katika seminari kuu ya Mwanda Katana.
Tunapoteza wenzetu walikuwa wagonjwa siku nyingi, na leo tunawazika Tresor Ilanga, Abe Gabriel Bonga wa huko Lulingu na Bienvenu Kiembwa wa pale Mwenga. Basi ni sauti zao tunapoteza, ni kazi ambayo walikuwa wanafanya tunapoteza, ni relation ambayo tunapoteza. Haturegrete kuona wanaenda, kwani ni njia yetu sisi wote, lakini tutawakumbuka ku yote ambao walifanya kwa kupasha habari iliyokuwa kazi ambao waliofanya hapa duniani. Mungu awasaidie, awapokee, na sisi tuangalie ile kote nzuri ya kazi yao waliofanya ituinspire, nasi tuendelee tunatangazia jamii yote nzima habari na bila kuogopa, bila kusita.
Ikumbukwe pia Kamituga imempoteza Ombeni Bienda Prince, mwandishi wa habari za michezo aliyefariki dunia mjini Bukavu siku ya Jumatatu tarehe 22 Septemba. Mwili wake utazikwa hivi karibuni, huku msiba ukiendelea nyumbani kwake eneo za Bizimana, tukisubiri mpango wa mazishi. Vifo hivi vya waandishi wa habari vinatukumbusha udhaifu ya maisha ya binadamu na vinaacha vidonda kubwa katika kumbukumbu ya vyombo vya habari Kivu Kusini ambavyo vinapoteza sauti tatu ya watu mashuhuri wenye ujasiri na kujitolea.
Partir sans vous prévenir.
La ziada hatuna, mtazamaji wa ratiba zetu, ni hapo ndipo tunatamatisha matangazo yetu Septemba 25, 2025. Mungu akubariki kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.